Mheshimiwa, naomba nikurudishe nyuma kidogo tafadhali, pengine lina sura kidogo ya CCM, lakini ulikuwa waziri wa habari. Ukawa sio waziri tena baada ya yaliyotokea. Mheshimiwa Rais alikuwa wakati huo akaamua kwamba usiwepo katika nafasi hiyo.
Ndio.
Uliporudi, maneno mengi sana mtandaoni. La kwanza ilikuwa ni kwamba Nape wakati anaondoka kuna watu ambao jamii iliona kama wamemtendea ubaya. Mtu wa kwanza akiwa mtu ambaye alikutishia hadharani. Watu wakasema sasa kisasi kinaenda kulipwa kwa yule jamaa, pengine na watu wengine ambao wakati ukiwa nje ya mchezo labda walikuwa na sura hiyo. Uliwahi kufikiria kulipa kisasi? Ulikuwa katika sura gani unaporejea kwamba sasa kuna watu naenda kuwadabisha?
Hapana. Mimi nimelelewa kumcha Mungu. Kwa naamini yuko Mungu. Hakuna jambo linatokea duniani bahati mbaya. Hakuna. Hata ukipata ajali sio bahati mbaya. Mara nyingi ni jambo ambalo linakuwa lilikusudiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu angeweza kuepusha yote yaliyotokea. Kama yalitokea ni kwa sababu aliruhusu. Aliruhusu kwa nini? In a way alikuwa ananifundisha mimi na pengine anamfundisha na mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo nilichofanya ni kumshukuru Mungu kwamba lilitokea. Yalitokea, yako niliyojifunza, yako waliojifunza, na nilisamehe. Ndio maana watu wote wanapopush, Nape fanya hivi, fanya hivi, yako mambo ningeweza nikayafufua, lakini kwa faida ya nani? Ni sawasawa na kumlaumu Mungu kwamba kwa nini yalitokea. Mimi naamini yalitokea kwa sababu mimi nilijifunza, na naamini waliofanya walijifunza, waliowatuma kufanya walijifunza, kila mmoja alijifunza. Then tusonge mbele, tufunike hichi kitabu, tuachane nacho, tusonge mbele. Hakuna hata mmoja ambaye nimewaza hata kuwaza, wacha kulipiza kisasi, hata kuwaza. Sina sababu, kwa sababu nilisamehe. Nilisamehe toka wakati ule na niliwasamehe wote. Na kwa mfano yule ambaye alikuja akatoa silaha hadharani, sidhani kama alitumwa nenda katoe silaha. Sidhani. Alitumwa nenda kamzuie Nape. Kufika hakujua Nape anayemzuia yukoje. Alipofika akakuta sura nyingine.
Bwana sijui Kitenge yupo hapa redioni au amesafiri.
Akapaniki. Alipopaniki akatoa silaha. Nikamwambia huu ni utoto, rudisha silaha. Sababu how do you, unatoaje silaha hadharani? Akili haipo. Mimi sio mhalifu, mimi sio jambazi. Lakini hivi na mimi nikitoa inakuwaje? Kwa hiyo nasema nilisamehe wote kabisa, waliopanga, waliotuma na waliotekeleza, wote ndio wasamehe.